Uoteshaji wa mbegu, kuna jinsi ambavyo ya kuotesha mbegu. Tunasema katika hizi mbegu kuna namna mbili. Kuna kitalu cha chini kama hichi cha kwako, lakini kuna kitalu cha kwenye tray. Tunapozungumzia kitalu cha chini ni kama hichi ambacho wewe umetengeneza wewe. Tunasema maandalizi yanatakiwa yawe vizuri. Kitalu cha chini unaweza ukatengeneza upana wa mita 1, urefu unategemea na hatua 3, hatua 4 kutokana na kiasi chako cha mbegu. Mbegu ya nyanya kwenye kitalu inakaa kwa muda wa siku 21 mpaka 25 inakuwa tayari kuhamisha shambani toka ile siku umesia. Na katika namna nzuri ya usiaji wa mbegu tunasema andaa kitalu chako. Ni somo refu kidogo ambayo ina maelezo mengi, lakini kwa ufupi unaweza ukatengeneza kitalu vizuri ukachanganya na mbolea samadi, lakini pia ukapanda mbegu zako kwa kutumia mistari. Hiyo itakusaidia wewe mbegu kuota vizuri na kuota katika mpangilio. Lakini pia tunasema kutokana na kwamba kama wewe hapa unaona kwamba kuna maeneo mengi unaona kama mbegu hazikuota vizuri, kwa mbegu hizi za hybrid, hizi mbegu chotara, huwa uotaji ni mzuri. Kwa hiyo unatakiwa ukitengeneza mazingira mazuri ya kitalu ukaweka na kichanja juu, itakusaidia wewe zile mbegu ziweze kuota vizuri bila kupoteza idadi kubwa ya miche yako. Kwa hiyo tunasema kwamba fuata zile kanuni bora za kutengeneza kitalu, za kusia mbegu kama nilivyokuelekeza, ili uweze kutengeneza kitalu chako na kuweza kuhamisha miche yako kwa wakati shambani. Hiyo ni kitalu cha chini. Kwa ufupi nikizungumzia kitalu cha kwenye tray, tunasema ni kitalu cha kisasa au kitalu ambacho unapanda mbegu kwenye tray. Kitalu cha kwenye tray ni tray maalum ambazo zinaoteshewa mbegu, nadhani unazifahamu.
Ndiyo,
Zile ambapo unaotesha mbegu pale inakusaidia wewe mbegu zako zinakuwa zinaota kwa usahihi zaidi, na pia inakusaidia kujua idadi ya mbegu uliyootesha pale. Kwa hiyo kitalu cha tray nayo ni nzuri sana. Pia tunawashauri nyewe wakulima muhame kutoka kwenye upandaji wa vitalu vya chini mje kuhamia kwenye hizi tray, kwa sababu zinawasaidia. Kwanza unahudumia eneo dogo, lakini pia unakuwa na uhakika wa mbegu yako uliyootesha pale kwamba itaota yote, lakini pia inakusaidia hata ukitaka kusafirisha ile mbegu, hata unaweza ukaotesha sehemu tofauti na shamba, unaweza hata ukaotesha nyumbani kwako, lakini ukisema kwamba unasafirisha kwenda shambani inakuwa rahisi, kwa sababu ile mbegu iko pale imeota vizuri, haina usumbufu wowote kutokana na jinsi tray hizi zilivyo. Kwa hizi ni tray za kisasa. Tunasema wakulima pia tuhame kutoka upandaji wa vitalu vya chini tuhamie kwenye hizi trays ili ziwasaidie nyewe wakulima katika ukulima wenu. Cha mwisho zaidi, nadhani hii mbegu naifahamu.
Hii naifahamu,
Hii inaitwa ni Imara F1 kama mnavyoiona, ni mbegu ambayo inafanya vizuri sana.
naifahamu.
Inafanya vizuri sana, inatoka kampuni ya East West Seed. Tunasema sisi tuna ujazo tofauti tofauti, tuna gramu 1, tuna gramu 5, tuna gramu 10, tuna gramu 25, tuna gramu 50. Ni mbegu bora ambayo inatoka kampuni ya East West Seed. Ni mbegu ya nyanya ambayo inalimwa karibu maeneo yote. Uzao wake ni mzuri, lakini pia mavuno yake ni mazuri. Kwa hiyo sisi tunawashauri wakulima wetu kwamba wajitahidi kulima na East West Seed kwa ajili ya mavuno bora. Lakini pamoja na hayo, hatuwauzii tu mbegu. Sisi tunasema mkulima kwetu ni mtu wa muhimu sana. Pamoja na kwamba kampuni inasambaza mbegu, tuko mikoa yote, lakini pia tunatoa elimu kwamba kuwashauri na kufuata katika njia bora za kilimo. Kwa hiyo tupo na wakulima karibu sana. Kwa hiyo mimi ningewashauri karibuni sana East West, muendelee kulima bidhaa za East West.
Asante.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.